Niko tu ya kutafuta. Unajua kila mtu anataka kuwa bingwa, eh? Si hayati Raila alilala. Sasa na huu uongozi yule alishikilia kwa ile muda yote ni Raila. So ikiwa aliondoka na hata ndugu yake yule mzee alikuweko, ni ndugu yake mkubwa Oburu. Sasa ameshikilia, lakini kijana yetu ambaye ni Sifuna alikuwa anataka kuongoza, lakini unajua ndugu yangu, uongozi pia ina utaratibu na inaungwana. Wewe ongoza watu na kelele, maneno ya vicheche ya mdomo, hata hauna heshima. Yes, saa zingine kuwa katika uongozi ni vizuri kuwa na heshima. Yeah.
Lakini viongozi ambao ni wachanga wanasema ni wakati wa wazee sasa kupumzika, waachie nafasi yao. Kwako unaona aje?
Nikwambia aje? Unajua saa zingine vijana wetu wanakosea na wanajilani. Kuna mazungumzo vitu viwili wanasema anyway, umeweka kwa njia nzuri kupumzika. Na unajua kupumzika ni kulala kwa sanduku. Sasa unawezaje kupumzisha mtu ambaye bado hako hai na anasikia kukula na kuendelea? So haiwezekani kwamba ati wazee wapumzike. Wazee maandiko ama katika mazungumzo ya kimethali ati hakuna mahala palipo na wazee mambo hayaharibiki. Kwa hivyo nikuambie leo, na hii itakuwa hivyo tu. Hawa vijana wamepepwa na upepo hiyo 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 wanaenda, lakini ODM still strong. Hii ambaye mzee ako naye anaendesha, bwana anaenda akiseeka. Unajua mtu anapoenda akiseeka anakuwa more strong. Kwa hivyo.